Akubariki. Yes, sasa nataka tujifunze ujumbe kuambatana na Bwana. Kuambatana na Bwana. Wewe unaandika, nataka uandike ujumbe wa kuambatana na Bwana. Kuambatana. Ni mishoni na Bwana. Nataka tuone neno kuambatana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa nafasi hii. Asante kwa sababu umenipa ujumbe huu. Nizungumze na kanisa lako. Watoto wako walioko mbali na walioko karibu, e Bwana, na kwenda kusema nasi kwa ya kuambatana na wewe. Achilia neema hii ya kuambatana kwa jina la Yesu. Amen. Tunapozungumzia kuambatana, nini maana ya kuambatana? Kuambatana ni kushikamana. Kushikamana. Kushikamana na kitu fulani. Unaposema kuambatana, maana yake utashikamana naye. Kuambatana na Mungu, maana yake shikamana na Mungu. So kuambatana mke na mume, maana yake shikamana. Kuambatana na kanisa, kuambatana, anaposema neno kuambatana katika mazingira mbalimbali ni kushikamana. Amen. Lakini pia kuambatana ni kugandamana. Gandamana, meambatana, mmeshikana, mmegandamana. Vitu ambavyo vimegandamana, vimeshikana, vimegandamana. Unaweza kuona hii Biblia hii, umeona hii Biblia hii ina karatasi nyingi, lakini huwezi kuitoa. Ukiitoa vinanyuka na nyenzie, kwa sababu vimeshikamana, vimegandamana na nyenzie. Amen. Inaitwa Biblia kwa sababu ni mkusanyiko wa karatasi nini nyingi, vimeshikana. Kwa ukimtoa anaenda naye. Watu walioshikana, waliogandamana ni kama gundi, si ndio? Ukitaka umtoe hapa, labda uvunje hii, si ndio? Kwa sababu akiondoka na yeye inaondoka naye. Watu walioshikana wamegandamana, wameambatana. Kwa sababu kuambatana ni kushikana, ni kugandamana. Lakini pia kuambatana unaweza hawezi kumwachia, wameng'ang'aniana, wameambatana hawa. Huwezi kumwachanisha na Mungu wake, aiza umuue. Unasema uniue. Nini? Wameshikamana, wamegandamana, wameng'ang'aniana. Shika naongea na mtu hapa. Amen. Amen. Ili utoe hapa ni umuue. Mungu anataka, anaposema kuambatana na Bwana, manake yote haya huwezi kumtoa. Nini? Wamegandamana, labda uchane, manake uniue ndio unitoe hapa. Lakini huwezi, hata ukimshika mmoja huwezi kumtoa. Nini? Wameng'ang'aniana na Mungu, Biblia. Haleluya. Labda utumie nguvu uchane, maana anayetaka kukutoa kwa Mungu akuue. Kinyume na hapo huwezi kumwachia. Haleluya. Haleluya. Bado atapiga, lakini mtu ameshikamana, amegandamana, ameng'ang'ania. Wanaweza wakakata miguu yote, kila kitu wakamaliza, mpaka anaondoka, ameng'ang'ania. Mungu anataka mgandamane. Waliogandamana na Mungu hakuna cha kuwatenganisha. Si kama naongea na mtu hapa. Kwa anapozungumza kushikamana, kugandamana, kung'ang'aniana, lakini nne nikaongeza pia kuchanganyikana. Si nisemeje? Yani kuchanganya. Si unaona, yani ni kitu ambacho kimechanganyikana. Yani huwezi kujua hiki ni kipi ni kipi. Nini vimechanganyikana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanatembea pamoja, vimechanganyikana na Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio maana Petro akasema hata tembea yake, wakasema mbona kama yule, haleluya. Yaani hata tembea yake alifanana na Bwana. Yaani watu waliochangamanikana ni kama hata ukitazama tu, hivi wewe mlokole wewe, hata tazama yako tu, hujaongea chochote, sura yako tu, maneno yako, vaa yako, watu wanasema huyu ni mtakatifu. Nini? Amechangamana. Yaani akivaa nguo hata bila kusema asema yule ni mlokole yule. Yaani akitembea yule ni mlokole yule. Yaani akiongea ni mlokole yule. Hata akila ni mlokole yule. Hata akiomba nini, amechanga. Si kama hebu sasa naomba hiyo uipeleke kwako, alafu mwenyewe ujitafasirie. Amen. Amen. Lakini nataka nikupe tu anaposema kuambatana na Bwana. Mungu anataka haya mambo manne yafanyike kwako. Haya yakiwa ndani yako, mwambie Mungu, nataka kuchangamana na wewe. Mungu, nataka kung'ang'aniana na wewe. Nataka kushikamana na wewe Bwana. Maisha yangu natoa kwako. Mimi nipungue nipotee, wewe uonekane. Ingia zama ndani ya Kristo, watu wasimuone wewe, kuone wewe, wamuone Kristo ndani yako. Mungu, maisha yangu akuone. Maana ni mtu aliyezama, ameingia huko, amechanganyikana damu, watu wakimuona wanamuona Bwana. Wakija wachawi usiku wanamuona Bwana, wakutafuta wanamuona Bwana, wamuone Stephen wanamuona Bwana. Nini? Sio yeye ameamua kuchangamana, ameamua kuingia kugandamana humo. Wakimuona John Kida wasema nani huyo? Hawamuone. Zamani walikuwa wanamuona, sasa hatumuone. Kwa nini? Ameamua kuchangamana. Haleluya. Amegandamana, yuko humo, Yesu yuko ndani yake. Kwa chochote alichonacho ni mali ya Bwana. Piga Yesu makofi. Kwa unaweza kuona anaposema kuambatana na Bwana, haya mambo manne lazima yawepo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuambatana ni nguvu ya kumshinda adui. Kuambatana ni nguvu ya kumshinda adui. Kasema mimi nimeamua kuambatana na madhabahu hii. Nimeamua kuambatana na mchungaji wangu. Kuambatana na kanisa. Manake ni nguvu ya kumshinda. Watu walioambatana wana nguvu ya kumshinda adui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu waliogandamana, huwezi kumuondoa huyu. Ukitaka uchukue wote, huwezi kumchukua mmoja. Sema huwezi kunitenganisha, maana mimi ndio yeye, yeye ndio mimi. Huwezi kunitenganisha hata ukimsema tu. Kwani kwa sababu watu hawa ni nguvu ya kumshinda adui. Watu walioshikamana, watu waliogandamana, watu waliochangamana, huwezi kumteta mwingine, huwezi kufanya chochote nini. Wao lao ni moja, wameshikamana, wamegandamana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema kuambatana ni nguvu ya kumshinda adui. Kanisa waliloambatana, adui apate nafasi hapo. Familia iliyoambatana, adui apate nafasi hapo. Ndoa iliyoambatana, hata ungezungumza nini, wameshikana hivi. Hakuna anayekuelewa. Huwezi kumficha mwenzi, wameshikana, adui apate nafasi hapo. Kila akijaribu anakuta watu hawa wameshikana, wameambatana, wamegandamana, wako hapa, hawezi kupita kokote. Kwa hiyo kuambatana ni nguvu ya kumshinda adui. Sasa hebu tuangalie kwenye Biblia alipozungumza kuhusu kuambatana. Andiko la kwanza lilianza kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya pili. Tusomea Mwanzo sura ya pili na mstari wa 24. Ndiko ambako neno hili kuambatana lilianza. Angeweza kusema kushikamana, nimesema ukisema kuambatana, unajua kuna hayo mengine, kushikamana, kung'ang'aniana. Amen. Atamwacha baba yake mama yake, atang'ang'aniana na mume wake, atashikamana na mume wake, atachangamana na mume wake, ataambatana na mume wake. Haleluya. Amen. Kwa hiyo maneno yote hayo, yani Mungu angetumia lolote hapo, lakini akaona atumie la kuambatana, lakini limeambatana na haya yote. Ukizungumza kung'ang'aniana, maana yake ni watu walioambatana. Amen. Wameshikamana hawa, wameng'ang'aniana hawa. Hebu tusomee Mwanzo sura ya pili.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 24, Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Unasikia? Mwanamume atamwacha nani? Kuna ushika kuacha vitu fulani. Huwezi kuambatana na Mungu na vitu vingine. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Lazima ukubali kuacha vitu fulani ili muambatane na huyo mtu. Kinachofanya watu wanasema tumeambatana lakini bado hajaacha. Wazazi, Bado anaongozwa na baba na mama nyumbani, akimwambia fanya hivi ndio anafanya. Hajaamua kuacha huyo. Lazima uache. Sema acha. Acha ili uambatane na huyo unayetaka kuambatana naye. Ukitaka kuambatana na Mungu, achana mambo ya dunia. Ana masharti yake. Kuna vitu hataki. Ukiviacha hivyo, ukaacha urafiki, ukaacha marafiki wabaya, ukaacha vitu vibaya, manake ndipo utakapotoka sasa mtaambatana na Bwana na nyinyi mtakuwa mwili mmoja. Haleluya. Sio wewe unaishi, Kristo anaishi ndani yako. Maana umeamua kuacha. Hali kadhalika, kwa nini ndoa nyingi watu wanaachana? Ni kwa sababu wanasema mdomoni. Kuna vitu hajaamua kuacha. Halo, anakuja ni mwanaume na tabia za kwetu. Sisi kwetu 1 2 3. Mama naye anakuja tabia za kwao, sisi kwetu 1 2 3. Sasa wakifika hapa, kila mmoja hajaacha mila na desturi za kwao, hajaacha tabia za kwao, anakuja nazo kwenye ndoa, anakuja nazo kwenye ndoa. Wakifika hapa ni ugomvi kila siku. Hawajaamua kuacha, hawajaamua kuacha, wakaambatana wao, wakashikana wao, wakawa mwili mmoja. Haleluya. Sasa kwa nini magomvi yanakuja? Kwa nini ugomvi umekuwa mkubwa? Kuna watu hawajaambatana, wanaongea tu mdomoni. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika, za wachungaji, za maaskofu, za washirika, wamefunga kanisani kabisa. Wote nani wa Pentecost hawa, wameokoka wote, mama kaokoka, baba kaokoka, lakini nafika mbele wanaachana. Kwa nini? Hawa hawakuacha. Mungu anavyosema, ukifanya ya kwako hamtafika mbali. Ili muweze, lazima ukubali kuacha udhaifu, uache mapungufu ya kwenu, utoke muje mwanzishe ndoa mpya na familia mpya ambayo inaongozwa na taratibu za Mungu. Haleluya. Ukiishi hapa kwa taratibu hizi, hapa mtafika mbali. Hakuna wa kuwatoa, maana watu hawa wameng'ang'aniana. Hata akiinuka mjomba, hata akiinuka baba, mwambie nishatoka, niache, niambatane. Amen. Amen. Umeoa mke gani huyo? Mbona hana sasa nishaoa ndoa kwangu. Nishakiri sina cha kufanya. Amen. Uwezo wa kuacha siwezi. Nikubali mwenyewe kuacha, nimekubali kuambatana. Amen, amen, amen. Kwa hata angeinuka nani hawezi kuwatenganisha, maana wame nini? Akija kwa mume wameng'ang'aniana, akija kwa mke wameng'ang'aniana, akija kwa watoto wao wameng'ang'aniana. Haleluya. Yeye na watoto wake, yeye na familia yake wameambatana, wameng'ang'aniana, wameacha vyote. Hivi vitadumu. Na ndipo Mathayo sasa, tusome Mathayo. Nataka nianze kuweka msingi hapo uweze kuona. Mathayo 19 mstari wa 5 na wa 6. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anaongea mwanzo, Mungu anaongea tena kitabu cha Agano Jipya. Neno kuambatana inapatikana tena kwenye Agano Jipya. Nianza kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Mwanzo cha Agano Jipya pia anazungumza Mungu kwa habari ya kuambatana. Sikia, ananukuu alichosema kwenye Mwanzo sura ya 2. Ananukuu kwenye Mathayo sasa Mungu anasemeje?
Kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 5 na wa 6.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Umeona? Rudia tena, sikia tena, sikia tena. Sikimbie. Sikia, soma taratibu.
Sura ya 19, kitabu cha Mathayo mstari wa 5 na wa 6.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Sikia. Akasema kwa sababu hiyo.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Sikia. Umesikia?
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Umeona ilivyo? Mbona Mungu anazungumza? Kuna nukta pale. Akasema basi sio wawili tena, ni mwili. Kwa sababu hawa watu wameamua kuacha, wakashikamana, wakang'ang'aniana, wakachangamikana. Hawa aliowaunganisha Mungu. Alo, ukitaka umtoe uchane, sababu ni Mungu amewaunganisha, mwanadamu asiwatenganishe.
Mjomba asiwatenganishe, askofu asiwatenganishe. Hakuna wa kuwatenganisha watu ambao Bwana ama. Kwa sababu hiyo, ipi hiyo sababu ya wewe kuamua kuwaacha wazazi wako, baba yako, mama yako, mila yako, rafiki zako, wajomba zako, ukawaacha ukaja uambatane? Na anasema kwa sababu umeamua kufanya hivi, hawai wawili tena. Mungu akiwaona anamuona mmoja. Haleluya. Akicheka amecheka Dina, akiongea ameongea. Yaani Mungu akija amuoni Dina, anamuona Dina ndani ya Salvatori. Kwa ukitaka umuondoe Dina, umuondoe Salvatori, maana wameshikamana, wameng'ang'aniana, wamegandamana. Hao sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Sasa nazungumza hapa ili uweze kuona kwa napozungumza kwa habari ya Mungu, Mungu anataka anapokuona wasikuone wewe, wamuone huyo Mungu, maana umetoka umeingia ndani yake, si ndio? Kwa kuwa umeingia ndani yake, sasa watu wanapotazama wanamtazama Mungu kupitia wewe. Haleluya, makofi kwa Yesu. Sasa kwa sababu sihubiri ndoa, lengo langu nataka kuambatana na Bwana. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Turudi kwenye Mwanzo. Fungua kwenye Mwanzo. Mwanzo sura ya 5. Nataka tu niweke msingi kwa habari ya kuambatana. Uone ambavyo yamkini hujawahi kuomba. Na maombi ya kuomba na unaombea familia yako, mkirudi hapo utaona ambavyo mume wako hawezi kufanya chochote kwa sababu nafsi yako imeambatana naye. Amen. Amen. Kuna andiko inanijia hapa. Gehazi na Elisha. Nakumbuka Elisha, Gehazi anakuja anasema, unajua ulikuwa wapi Gehazi? Nilikuwa tu nimelala hapo. Akasema, we, roho yangu haikuambatana na roho yako. Unajua ukiwa nayo hiyo, mume wako hata angeenda wapi? Akirudi, Mungu si mimi Mungu naambatanisha roho yangu na roho yake. Anachowaza, anachofanya, nataka nikijue. Halo? Uko wapi? Niko kazini. Wewe uko kazini wapi? Mbona hapo umekaa? Kuna moja mbili tatu tatu. Umejuaje? Anasema uko wapi? Roho yangu imeambatana na wewe. Haleluya. Hawezi kuenda kokote. Sisi tunahangaika kugombana, hamjaambatana roho. Amen. Hakujua Gehazi kwamba ameambatana ni shama kwa mtumishi wangu, roho yake akaiambatanisha na roho ya Gehazi. Sasa Gehazi ameenda anasema, uko wapi Gehazi? Nimerudi. Uko wapi? Nilikuwa tu hapo hapo chini hapo. Ulikuwa wapi? Nilikuwa tu hapo nyuma. Akasema, we, roho yangu haikuambatana roho yako. Huu ni wakati wa kupokea zawadi. Ulipokuwa unaenda unamuita yule mtu, unaongea kama mimi nimekutuma, unapewa zawadi, nafikiri sikukuona. Kwa sababu hiyo ukoma wa Hamani uwe juu yako na kizazi chako. Sasa Mungu, watu walioambatana, hata angekuwa wapi unasikia tu. Ndio maana wa mama, hata kama mtoto yuko wapi, akiumia kuna ajali, anasema anasikia kama mwilini kuna vitu, anasikia hapana, hapana, nyumbani huko salama, kuna kitu nasikia ndani yangu. Maana yake roho yako imeambatana na mtoto wako. Amen. Hata angekuwa mbali, unasikia tu, unasikia vibaya, yani kuna kitu usikie vizuri. Nini? Kuna kitu kimeambatana. Sasa kama unataka ili awe salama mke wako, mume wako, watoto wako uliowazaa, uambatane nao. Haleluya. Roho yako na roho yako viambatane, hata angelikuwa wapi utapata signal. Naongea na mtu hapa. Hiyo imekuja tu madhabahuni, pokea kama unataka kuipokea. Amen. Haikuwekwa hapa. Haleluya. Imekuja tu wakati naongea kwamba angalia ambavyo ukiambatana naye, roho yako iliambatana naye, hawezi kukudanganya. Akiongea mbona nidanganya? Ni moja mbili, kesho arudi. Anakuja, mama, najua. Najua. Anza tayari. Anajua nikisema tu atajua. Kabla hujaongea anajua baba fulani. Na kuelewa ilikuwa moja, ilikuwa mbili, ilikuwa tatu. Kesho atakuwa kondoo mzuri. Pigie Yesu makofi. Unatumia nguvu ya kununa. Unatumia nguvu ya kuzila na kukasirika. Unatumia nguvu ya kulia. Utapata kwikwi bure na utafanikiwa. Muambatane na roho yake. Amen. Amen. Piga Yesu makofi. Sasa tuache huko. Turudi kwenye Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 na 24. Nataka tuone hii.
Mwanzo, mtu aliyeambatana na Mungu alitembea na Mungu. Kutembea na Mungu maana yake aliambatana naye. Nini kilitokea? Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 na 24.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 na 24.
Ndiyo, sema.
Biblia inasema Henoko akaishi miaka 65
Biblia inasema Enoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela.
akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela.
Unaona, akaenda pamoja nani?
Na Mungu, na Mungu, na Mungu.
Akatembea na nani? Akaambatana nani? Sikia.
Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300.
Miaka mingapi jamani?
300.
Hajawahi kuachana naye.
Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Haleluya. Fikiri anasema alipokuwa na miaka 65 akamzaa Metusela. Asema akaanza kutembea na Bwana. Amen. Kwa miaka mingapi? Fikiri ametembea na Bwana, hajawahi kumwacha, hajawahi kumchukiza, hajawahi, yani wametembea na yeye. Yani alikuwa ameambatana na Bwana kwa muda wa miaka 300. Asema Bwana akasema hapana, kwa sababu sasa namwacheje? Nikimwacha nimejiacha mimi. Wakaenda naye. Miaka 300 ameambatana na Bwana, akaenda na Bwana, akatembea na Bwana, akaambatana na Bwana, akaishi na Bwana. Yani walikuwa yani Enoko na Bwana wameshikamana, wameng'ang'aniana miaka 300. Ukristo wa kifafa huo kweli utatenda na Mungu. Kesho imesimama, kesho imeanguka. Kesho imesimama, kesho imeanguka. Yaani kesho umemuuzi, kesho umemuuzi. Kesho hata ukija anakuwa hakuamini amini. Ni kweli huyu anachosema ni kweli? Mbona simuelewi? Mbona simuelewi kuambatana na Mungu? Huyu miaka 300 si Mungu ametupunguzia ni miaka 70, 80, tukiwa na nguvu 90. Yaani umeokoka tu miaka 3 umeteleza. Ndio Mungu anashinda kuelewa. Yaani watu waliosema Bwana Yesu nakuja kwako nakupa maisha yangu. Unaamua ulipokiri umekiri, imeisha hiyo. Kazi yako ni kuambatana katika shida, katika raha. Wanasemaga tu mdomoni, lakini wakati wa shida ikija anasahau lione. Ulishasema tutaambatana katika wakati wote, mgumu na mwepesi. Nataka niambatane na Bwana. Enoko akaenda na Bwana kwa muda wa miaka 300. Anasema hapana, Bwana akamtwaa. Angewezaje kumwacha Enoko? Fiki mtu ambaye mmegandamana miaka, unaweza kumtatua kwa Enoko, sasa wewe baki duniani twende, afu hutanifuata. Ilipofika wakati wa kuondoka akaona hapana. Na kipindi hicho waliishi miaka 900, 960, 800, lakini yeye akasema hapana. Yaani miaka 300 yote huko na mimi akasema hapana, hautakaa sana duniani, twende tukakae mbinguni mwanangu. Akaenda na Bwana. Pigia Yesu makofi. Si kama naongea na mtu hapa. Si kama naongea na mtu hapa. Si kama naongea na mtu hapa. Unamsikia Elisha Mtishbi, haielekani mwanzo wala mwisho, anatokea tu. Alikuwepo Elisha Mtishbi. Fikiri haiongei kwamba alikuwa na mke, walikuwa na mme, alikuwa hana mke, hana mme, hana chochote. Elisha akatembea na Bwana. Elisha hata alikuwa amekunjana, alikuwa anapiga magoti na kuambia, akisema saa hizi Bwana Yesu asifiwe, akianza kuomba akisema amina Jumapili ijayo. Halo? Magoti yake yalikuwa kama ngamia, yani ukikata huwezi kuona, na alikuwa anatembea amekunjana. Alikuwa akitaka kwenda Kariakoo, akipiga moja Mwenge, mbili Kariakoo. Ni mtu alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Amen. Amen. Akisema tu Kibaha, hapa Kibaha, Mbezi, Kibaha. Amefika. Yani ndio alivyokuwa. Haleluya. Jitu la Mungu lilikuwa ni jitu la maombi, limeamua kushikamana na Bwana, aligandamana na Bwana. Hatumsikii mwanzo wake, anatokea tu kwenye Biblia. Haleluya. Elia Mtishbi anatokea tu, anatokea tu, anatokea tu, anatokea tu. Alafu mwishoni anasema hapana. Akasema Mungu, mtumishi wako najua ataondolewa. Anasema wewe najua wewe aondoke mtu.
Ona waliong'ang'aniana. Kuna watu wang'ang'ania kama ruba. Mtoto, tazama mtoto. Anamkuta Elisha. Yuko analima, ana njozi 12. Ana hela. Alipomuita akaona hivi vitu vitanisumbua, akauza vyote. Akachoma watu wakala nyama, asikumbuke. Akaenda kuambatana na Elia, akawa mtumishi wake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea nguvu ya kuambatana. Yaani ukisema nataka niambatane na mtumishi wa Mungu, nataka niambatane na madhabahu, yaani hakuna cha kukuzuia. Alipokaribia kuondoka, na tunaenda Betheli, kaa hapa na kukuta, tunaenda huko huko Betheli. Wanapita, sasa tumefika Betheli, huko tunaenda huko huko. Wametoka wanaenda naye. Tunaenda huko huko. Mara ya nne akasema, he, we mtoto hauna dogo. Mzee, tumeambatana. Sema nini sasa nikupe nikuachie uniache? Akasema unataka uniache roho yako. Roho maana yake tumeambatana. Niachie tu roho yako. Sisi tumeambatana. Kiniachia roho yako ni wewe, mimi ni wewe, nitakubaki na wewe. Haleluya. Akasema umeongea jambo gumu sana. Ukiliona mpaka mwisho utapata. Fikiria kivumbi kilichokuja. Usiongee tu kama unasoma tu. Fikiri kilikuja nyasi, michanga. Na ameambia, niambia alifanyaje? Na mimi alichukua ile mchanga uingie, lakini siachi kumwacha huyo. Fikiri ile vumbi ile. Hapo asema ukiniona, usifikiri mchanga ulikuwa mdogo huo. Kidogo tu kamchanga. Hakuna shida mchanga. Alitoa macho mpaka muone apate anachokitaka. Vumbi haikumsumbua. Matakataka, makorokoro hakumsumbua. Alibaki amemtazama, ameweka macho kwa Elia. Kivumbi kinakuja, ametazama. Kivumbi kinakuja, yanaingia kwenye macho. Akaona macho akakodoa kabisa hivi. Ameweka kabisa, yaendelee kumuona. Yeye endeleeni tu. Paka na paa na paa na paa naenda. Mara jamaa kwa jamaa amemaanisha nini? Waliambatana na baba yake. Waliambatana. Mungu anatafuta washirika ambao ukiona hamna cha kumtoa, yani wameambatana. Ni roho ya baba, ni roho ya mzazi. Hawa watu wameambatana. Popote yuko kwenye shida wameambatana. Ndio utakaopokea baraka, ndio utapokea miujiza. Huwezi kupata miujiza hivi hivi. Ili upate lazima ukubali kuambatana ya kulipa gharama. Hata wakamuita paa mwenye upaa. Nini? Alikuwa na nywele nyingi kwa sababu ya kubeba mizigo. Unajua wale Israeli abebe mizigo mgongoni. Nienda kule Arusha, chini Arusha, anabeba ndizi anaweka hivi. Kuna mkoa nilienda nikakuta wanabeba mizigo kwa hivi. Unaweza kuona mtu ngome inaenda kwa mizigo huko nyuma anaondoka. Sasa yule amebeba mizigo ya Elia, fikiri wa kutembea namna hiyo mpaka nywele zote zikaisha. Amen. Amen. Wakaanza kumcheka, paa wewe mwenye upaa. Akaita dubu 40 akawalalua. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Nguvu ya kuambatana na Bwana. Sasa turudi kwenye Biblia. Nitaka tuone Henoko anatembea na Mungu kwa miaka 300. Vipi mwenzangu wewe? Mwenzangu wewe, mbona umekata tamaa mapema? Mbona unataka kumwacha Mungu mapema? Nimechoka tabu hii. Mimi ni mtu wa tabu tu. Miaka yote 10 10. Unaona mingi? Liko jitu umetembea miaka 300. Mama Hassan vipi hapa? Anasimama Henoko. Twende na wewe miaka mingapi mama umeteseka? Mimi inafika kama 12. Kwa 12 ukaamua kuniacha, sasa nilishindwa. 12. Imeenda sasa kama 18, 19 hivi. Ndio nimeanza kupitia. Alafu anatokea nani? Henoko. Nasema 10 na ngapi? Anatokea Henoko akaenda na Bwana miaka mingapi? Umepona wewe jehanamu? Jehanamu umepona? Umepona jehanamu? Amua. Wewe mwenzio amua. Mwambie amua. Mwambie amua. Ngeukie mwambie amua wewe, amua. Mgeukie moja mwambie. Mwambie amua kuambatana na Bwana. Amua kuambatana na Bwana. Katika hali zozote, katika mazingira yoyote.
Nimeamua kutoka moyoni mwangu, hakuna cha kunirudisha nyuma. Yaani ukiamua moyoni hakuna jaribu. Ni kwa sababu ukiamua hakuna jaribu. Wao ndio wanaona jaribu, wao huoni jaribu. Si uliamua mwenyewe kutoka moyoni, nitaambatana na Bwana, nitaambatana na mume wangu, nitaambatana na mchungaji, nitaambatana na madhabahu. Nimeamua mwenyewe. Hata angenipiga, hata angenidharau, angefanya vyovyote, haoni shida, manake wameambatana. Ameweka agano la kuambatana na Bwana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Kuambatana na Bwana. Twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari wa 4.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari wa 4, Biblia inasema, bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata hivi leo.
Sikia. Ndiyo. Nyinyi mlioambatana nini? Wako waliokufa kwa sababu hawakuambatana na Bwana. Ila nyinyi wakina Salvatori mlioamua kuambatana na Bwana mnaishi hata leo. Mungu, walikuwepo wengi lakini walikufa jangwani, hawakutaka kuambatana na Bwana, waliishia njiani. Ila nyinyi, ila wewe uliyeamua kuambatana na Bwana mnaishi hata sasa. Nasema tena, yoyote mwana wa Sayuni ambaye anaamua moyoni mwake kuambatana na Bwana na Mungu wa Sayuni tunayemwabudu aliye hai, utaishi, utafika salama, maana umeamua kuambatana kwa moyo wako, kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa mali zako, kwa vyote ulivyo navyo, umeamua kuambatana na Bwana. Bwana hatakuacha. Anawaambia Musa, kwa kuwa ninyi mliamua kuambatana na Bwana, ndiyo maana mnaishi hata sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu kuambatana na wewe Yesu siku zote za maisha yangu, za maisha yangu. Nimeamua kuambatana wewe, kushikamana na wewe, kuchangamana na wewe, kung'ang'aniana na wewe, kuambatana na wewe kwa jina la Yesu. Kwa ili uishi lazima ukubali kuamua kuambatana na Bwana. Sura ya 10:20 hapo hapo. 10:20. Kumbukumbu la Torati 10:20, sikia.
Torati 10:20, Biblia inasema, mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake.
Ndiyo. Ndiyo. Rudia tena, sikia.
Torati 10:20, Biblia inasema, mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake.
Ndiyo. Ndiyo. Mche Bwana Mungu wako, mtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Ni kila mmoja aamue kutoka moyoni kama ulivyoamua kuapa. Mungu, ninaapa kwa jina lako, nimeamua kuambatana na wewe siku zote za maisha yangu, natoa kwako, najipa kwako. Wiki hii nilikuwa na maombi pia ya kuweka agano tena, ambayo nilikuwa nikiweka nikimwambia Yesu, nakupa maisha yangu, agano langu la utumishi, agano langu la uhai. Sitaabudu Mungu mwingine, nitakuabudu wewe peke yako. Uwe baba yangu, mimi niwe mtoto wako, natoa maisha yangu kwako. Ambatana naye. Umeamua, anasema kwa kuwa umeamua, mtumikie yeye. Sasa wakati unamtumikia, ambatana naye ukikiri kwa jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama una agano la utumishi na Mungu, lazima uandike maneno kwa matana na Mungu. Weke agano lako kila wakati. Nakumbuka niliweka agano na Mungu, sitakuacha siku zote maisha yangu, nakupa wewe. Nimechagua kuambatana wewe Bwana. Uwe na agano, andika agano hilo. Kuambatana Bwana, unayo maandiko. Nimechagua kuambatana wewe Yesu, Natoa maisha yangu nikutumikie wewe siku zote za maisha yangu nitakayoishi hapa duniani. Yesu nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisikuache njiani. Nimekubali kuambatana wewe, nimetoa maisha yangu, nimetoa roho yangu, nimetoa vyote, nataka kutembea na wewe. Ukitembea na wewe, siku ya unyakuo ukija, mtaenda naye. Si mmeambatana? Anasema ukiwa na Roho Mtakatifu umeambatana na Mungu, unyakuo ukija, hata hapa si unaona ikitokea unayeyuka tu, unatokea nje. Haleluya! Maana yeye ni Roho, na wewe ukiambatana naye wakati wa unyakuo hata kuacha. Ukiona umeachwa ni kwa sababu hujaambatana naye, hujaambatana naye. Alikuwa yuko huko huko, vipi? Asafi, nenda kanisani, hamna shida. Tutaenda tu kanisani, hamna shida. Mnaongea kwa mbali, mnapeana mikono kwa mbali, lakini walioambatana na Bwana, hao unyakuo ukija wataenda kwa Baba, watanyakuliwa na Baba, kwa kuwa wameamua kuambatana naye. Naongea na mtu hapa, pigie Yesu makofi. Haleluya. Anayeshuka ngazi na anayepanda ngazi wapeane mikono, ili wanaopanda pamoja wanaweza wakashikana wakapanda pamoja. Panda naye, nenda naye kwenye shida. Mwambie Yesu, kama ni shida tunaingia wote, kama ni aibu hii yatupata wote. Mimi si wa kwako, unaogopa nini? Anaogopa aibu. Yeye pale msalabani alivuliwa nguo Mungu mchana kweupe, unaogopa aibu? Mwambie Yesu, aibu hii ya kwangu mimi na wewe, niko tayari tupate aibu wote, niko tayari tutukuzwe wote, niko tayari tupigwe wote. Ukipigwa kwa sababu ya Kristo, umepigwa na yeye. Si umeambatana naye, sio wewe tena, mmekuwa mwili mmoja. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukilia analia yeye, ukiona Mungu ameendelea kulia, akiumizwa ameumizwa yeye. Si mmeambatana naye? Mtu akikutukana akutukana, mwambie Yesu anakutukana wewe uliyeniumba mimi, nimeambatana wewe, sura yake mbaya, lione lilivyokaa, ili usilie, mwambie anamsema ambaye umeambatana naye. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwaamua kuambatana naye, mtumikie. Nasema mtumikie. Nasema mtumikie. Katika sehemu iliyo nayo mtumikie. Katika mazingira magumu mtumikie. Katika wepesi mtumikie. Katika njaa mtumikie. Mtumikie. Hapo utamuona Mungu akikutetea. Twende mbele kidogo. Tumwangalie mtu mmoja kwenye Biblia. Kitabu cha Ruth. Ruth sura ya kwanza. Baada ya Joshua unaenda Waamuzi, unakuja Ruth. Ndipo naanza Samueli wa kwanza. Fungua wote kitabu cha Ruth sura ya kwanza, tuanze mstari wa 14 na 18.
Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 18, Biblia inasema, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. 16 Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Sikia, Sikia. Sikia.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Sikia. Sikia. Sikia.
Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Aliacha kusema naye. Hey, woo! Unaweza kuona hicho kiapo. Nenda kiandike nyumbani kwako. Katika kuambatana mwambie Mungu mimi nitaishi. Haleluya. Anaambatana na maneno haya, ndio mtu aliyeambatana. Amekuambatana madhabahu hii anazungumza. Amekuambatana mtumishi madhabahu hii, lazima uongee maneno haya. Haleluya. Umekuambatana na Mungu, ongea maneno haya. Umekuambatana mume wako na mke wako. Haya ni maneno ya mtu aliyeamua. Akasema Ruth akakataa maneno makali ya mama Mungu, akasema wewe, akasema hapana. Huyu akambusu akaondoka, lakini Ruth akakataa.
Akasema sitaacha kuambatana na wewe. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakapolala nitalala, utakachokula nitakula, utakapokaa nitakaa, utakapoishi nitaishi. Kifo tu, kifo tu mama kitanitenga na wewe. Sikia maneno ya mwanamke huyu, alikuwa ni Moabu mataifa. Ukisoma kitabu cha Mathayo utaona kwenye koo za Yesu anatokea pale, anachomoza Rahabu, anachomoza pia na Ruthi. Anasema yule Moabu ndio mama yake na Abedi, Abedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Angalia alikotoka, angalia muujiza ulikotoka. Umetoka mbali kule, amewaacha ndugu zake. Kumbuka anatoka nchi ya kwao Moabu, anaenda Israeli. Hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna bibi, yuko tayari potelea pote. Kama kuteswa nikateswe, kama kuuawa nikauawe. Amewaacha wajomba, amewaacha ndugu, anaamua kuambatana na mtu wa taifa lingine. Anasema mimi wewe Ruthu sikuachi ng'o. Maneno yao alisema wameshikamana, ukitaka uniue tubaki hapa. Ameingia kwenye moyo wake, haleluya. Ameshikamana naye, amegandamana naye, amechanganya. Anasema wewe tu kama unaenda tunaenda wote, kama unaniacha tubaki wote, lakini utakapolala nitalala, utakacho sitakusumbua kwa chochote. Mungu wako ndio Mungu wangu. Sikia mwanamke namna hii, Mungu anatafuta watu ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Yuko mtu hawezi kulala, hajampigia mchungaji wake simu, hawezi kulala. Anasema mimi nimekula leo, mchungaji wangu sio amekula nini. Ni watu walioshangamana. Leo ndani ya madhabahuni kwa Bwana. Watu hao upati shida kuwachunga, maana umeamua kuambatana nao. Ni roho yako vimeambatana. Hata ingesikia nini, hata ingelikuwa nini, hana cha kukutenganisha. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakapokaa nitakaa, utakachokula nitakula, utakapoenda nitaenda. Wakitufukuza hapa tutaenda baharini, tutaenda. Wala huwezi kuona wanakimbia. Ndio maana watu wanatoka mbali wanakuja wana wa Sayuni, wameamua kushikamana, hawaoni thamani ya fedha zao, nauli zimepanda, lakini yote hayo hayapo. Nini? Ukisema moyoni ndiko utakamuona Mungu akikutetea. Hayajagi hivi hivi mema. Alo, alo, alo. Nataka mema ya haraka. Mema lazima upitie makorongo. Kuna wakati huduma inapita kwenye makorongo. Amen. Mnaanguka wote mtoni, mnainuka wote, mnatembea wote kwenye maji mengi. Useme hapana, mimi hapana. Tunaamua kuambatana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana iweke roho hii ndani yako katika jina la Yesu. Amua kuambatana na Bwana. Mwahidi Mungu katika maisha yako. Hata ungepitia nini hutamwacha. Mwambie Yesu, sitakuacha, nitaambatana na wewe siku zote za maisha, nitaambatana. Nimeamua Bwana, isipokuwa kifo tu kutenganishe, isipokuwa Mungu tu useme, lakini Mungu wa majeshi nimeamua nitaambatana na Mungu anayeabudiwa na mtumishi wake katika jina la Yesu. Iwe vyovyote inavyoonekana, iwe vyovyote ilivyo, roho yako ndipo utakapoziona baraka mbele yako, utayaona maajabu mbele yako, utayaona makuu mbele yako, kwa sababu huyu alipoamua ndiye aliyemzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese. Amen. Yese akamzaa Daudi. No, ndio ukoo wa Yesu umetokea huko kwa mtu aliyeamua kuacha. Mungu hana shida na ukoo ulikotoka. Mungu ana shida na roho yako. Haleluya. Walikuwepo wanawake wengi Yerusalemu, lakini hawakuchaguliwa. Akachaguliwa mtu wa Moabu, mtu asiyemjua Mungu kabisa, anatokea huko. Na nyuma yako unamwona mwanamke Rahabu. Unamwona hapa yule kahaba ndiye anatokea pale kwenye hizo koo za Yesu. Nikashangaa, huyu Rahabu ndio yule mwanamke kahaba. Inazungumza. Kawaacha ndugu zake. Mungu amewakataa, anafuatana na Mungu. Tafuta mtu mwenye Mungu ambatana naye wewe. Acha kuambatana na watu ambao hawana Mungu. Amen. Amen. Rahabu akagundua Mungu alishatukataa. Hii nchi amepewa ya Israeli na nakaa na watu wa namna. Kawauza ndugu zake. Akaambatana na Israeli. Akasema, niapie kama hamtaniacha. Na watunza siri. Amen. Unaambatana na nani kwa maisha yako? Ili ufike unakokwenda ni mtu unayeambatana naye. Atakuacha au atakuvusha. Unaambatana madhabahu ipi ili ufike unakokwenda?
Unaambatana na madhabahu ipi? Ndio atakao kuvusha au ndio atakao kuacha? Ni wewe unaamua. Ukiambatana na Ibilisi, kuna sehemu mtaenda wote, si ndio? Mmekuwa kuambatana naye. Ana sehemu hatawekwa na wewe utawekwa hapo hapo. Amen. Amen. Si umemchagua? Mimi nilikuwa nauza sigara, wewe ukanunua, ukawa mshirika wangu. Sasa wao wa huku wako huku. Nilikuwa nauza hiki, unafanya dhambi hizo, unafanya uongo, dhambi uovu ni wa shetani, mtaenda baba yako alikopangiwa. Mmekubali kuambatana naye? Kubali kuambatana na Mungu, utaenda kule Mungu aliko. Haleluya. Nasema ukiambatana na Mungu utaenda Mungu kule aliko. Ukiambatana na watumishi wa Mungu utaenda kule Mungu wao aliko. Lakini ukiambatana na watumishi wa shetani atakupeleka kule baba yako aliko. Wewe unaamua kwenda wapi? Ni wewe unachagua kwa kwenda. Unataka uambatane na nani? Chagua hivi leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nani mtakayemtumikia? Ni Mungu au miungu ya kwenu? Amua kuiacha miungu yenu, amua kuacha tabia zenu, amua kuacha hayo mabaya, uambatane na Bwana, ung'ang'aniane naye. Oh, katika shida, katika raha, mimi nimeamua kung'ang'ana na Bwana. Kuna wakati utavuliwa nguo, utaburuzwa kama Paulo. Walimpiga, wakamvua nguo, wakamburuta, wakamtupa nje, wakafikiri amekufa, lakini hakumwacha Yesu. Akainuka, akakung'uta nguo. Unaweza kudhalilishwa na mume wako, akakupiga, akakuvua nguo, akakutupa barabarani, watu wakakuona, watu wakakudharau, lakini ukatae kumwacha Yesu. Katika hali yote nimeamua sitamwacha Yesu. Nimeamua sitarudi nyuma mpaka nifike ninakokwenda. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mungu asifiwe kanisa. Kanisa la Bwana, Mungu asifiwe. Kanisa la Bwana, Mungu asifiwe. Kanisa la Bwana, Mungu asifiwe. Umeamua kuambatana na Mungu? Umeamua kuambatana na Mungu? Umeamua kuambatana na Mungu? Amua kwa moyo wako. Walikuwa wawili, Ruth na Orpa. Orpa akamwacha akasema hata kama ni Moabu mwenzangu, achana, wewe ni wifi, lakini kuanzia leo uhusiano umeisha. Hakuna shaka tena mimi na wewe. Akaambatana na mtoto wa Mungu. Ruth habari yake inaishia pale. Nani? Orpa. Kuna siku umesema umemsikia tena? Aliporudi akarudi kweli kweli. Aliyeenda mpaka leo jina lake linatajwa. Pigie Yesu makofi. Mnaweza mkawa wawili. Wewe amua, mimi nimeamua kuambatana na Bwana. Haijalishi wewe ni ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, lakini kwa kuwa umemkataa Bwana, tunaachana hapa. Mimi naambatana wa Mungu Bwana. Naambatana wa Bwana. Kwa kuwa nyie hamumtaki Mungu, mmeamua kumwacha Mungu, mimi nitaambatana naye. Haleluya, haleluya. Hawa wasikurudishe nyuma. Amua kuambatana na Bwana, utaona matokeo yake. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa hiyo roho ya kuambatana ikikaa ndani ya washirika hakuna kitu cha kutenganishwa nao. Roho ya kuambatana ikikaa ndani ya washirika hakuna cha kuwatenganisha. Tukishikamana, tukaamua kuambatana kwa pamoja, katika lia tutalia wote, katika furaha tutafuraha wote. Hao watu wa namna gani kanisa lile? Ni watu wameambatana. Katika shida mnakuwa nao, katika raha mnakuwa nao. Kanisa la namna hiyo limekubali kuambatana pasipo ubaguzi, pasipo kuona huyu atoka wapi, hapana. Ikitokea kulia wanalia pamoja, ikitokea kucheka wanacheka pamoja. Kanisa la namna hiyo ni rahisi kumshinda adui, hatapata nafasi kwa sababu wameamua kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wako washirika walioamua kuambatana na mchungaji wao na hakuna cha kuwatenganisha. Amen. Amen. Kuambatana kanisa hakuna cha kwa. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza 18:1 na Samueli wa kwanza 20:17. Karibia kumaliza, tuangalie hapo pia.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
Ndio. Sikia.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Unasikia? Daudi anaongea na Sauli. Si ndio? Amen.
Cha ajabu, baadaye roho ya Sauli kuambatana na Daudi, kwa sababu roho ya mtoto imeambatana. Alimpenda kama roho yake mwenyewe. Hata baba yake kasoma historia hiyo, aitaka kumua. Hii toto gani hili? Akiendelea kuishi huyu mwana wa Yese huyu, wewe una kitu gani? Mimi nataka nimuue kwa ajili yako, lakini wewe bado unamtetea, bado unamlinda. Anashangaa, anasema aibu gani hii? Ili toto langu hili nini? Roho vimeambatana Bwana. Walioambatana huwezi kuwanao kwa maneno, huwezi kuwatoa kwa fedha, huwezi kuwatoa chochote. Na kuambia huwezi kulipa. Hata ungeweza chukua bilioni 100, nenda kamsaliti mchungaji wako, msaliti kanisa lako, unasema hapana, ni kweli natembea kwa miguu, ni kweli sina fedha, lakini siwezi kuisaliti damu isiyokuwa na hatia. Siwezi kumsaliti Bwana wangu kwa sababu ya vipande vya mkate. Liangalia lijamaa fulani pale, lilimsaliti bwana wake kwa vipande. Aliishia wapi? Aliishia kujinyonga na matumbo yake kupasuka, akajitupa chini akapasuka matumbo. Nini? Angalia Petro, pamoja na kwamba wakati mwingine alikuwa anamkataa, roho viliambatana, aling'ang'aniana. Na wewe Mungu anataka watu wa namna hiyo. Pigia Yesu makofi. Bado roho yako haijampata mtu kuambatana naye. Alipokuwa akifundisha, akiongea, akasema roho yake Yonathani vikaambatana na Daudi, akampenda kama nafsi yake. Amen. Kuna mtu tu ukikutana naye tu nakuta hapana, kwa maneno haya huyu mtu ni mtu sahihi kwangu, nakubali kuambatana naye. Amen. Roho inazungumza hata ingetokea nini, hakuacha kuwatangamana. Roho imesema huyu ni mtu sahihi, nataka nifikishe, nataka akafike. Haleluya. Unakubali kuambatana. Roho ya Yonathani anaongea na Daudi. Yonathani amekaa anamsikiliza, akamwangalia, amepigana vita sio ya kwake. Baba yake ilikuwa aibike, akatoa maisha yake ili afe, akamuua Goliati. Alipomwangalia, hakuthamini ufalme, hakuthamini cheo, akaamua bora niambatane na huyu mwana wa Yese. Huyu mwana wa Yese ana roho nzuri, huyu ana roho nzuri, huyu ana roho nzuri. Yamkini ana mapungufu, ndio ni kweli tuna mapungufu, lakini kuna moyo huko mzuri, ukiutazama ukauona ukaamua kuambatana na huo, yako mengi utayapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaambatana nani ambaye kesho atakusaliti? Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha katika jina la Yesu. Simtazame mtu kwa sura tu, roho yako izungumze. Kabidhi maisha yake ukaamua kuambatana naye, utafika unakokwenda. Wengi wameishia njiani kwa sababu alimkabidhi mtu akamwamini, kesho akamuumiza, kesho akamsaliti, kesho anaumiza. Maana yake alimkabidhi moyo mtu ambaye hakuwa sahihi. Kazi yake ni kuchoma moyo ule, ni kuumiza moyo ule. Bwana akupe haya, akupe Yonathani, akupe Daudi wa kumuona mbele yako. Na Daudi naye alipokuwa hakumwacha. Bwana asifiwe. Hebu tusome hapo hapo 20:17.
Samueli wa kwanza sura ya 20 na mstari wa 17, Biblia inasema, naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe.
Sikia. Haleluya. Mara ya pili tena. Kwa nini usirudie tena? Ndio maana mimi na agano langu. Kila baada ya muda nasimama natembea, Bwana, hii ni agano langu kwako. Niliweka agano, sitakuacha. Agano langu la utumishi na wewe nikutumikie siku zote maisha yangu. Watu wangu wawe watu wako. Haleluya. Watoto wangu wawe watoto wako. Watu nao wachunga Mungu wawe watu wako wewe. Waliamua kuambatana na mimi e Bwana.
Utakaporudi sio mimi peke yangu, na wale ambao tumeambatana nao tutapaa kumuona Yesu, tutapaa kukutana na Bwana. Haleluya, haleluya. Akamwapisha mara ya pili tena, akasema usisahau, usisahau Daudi, yamkini wewe utakuwa mfalme badala yangu. Usisahau ndugu zangu, mimi nikiwa mfalme nisahau ndugu zako. Ukisoma Samueli wa pili utaona Daudi aliposhika ufalme tu akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Yonathani nipate kumtendea mema kwa ajili ya baba yake? Wakasema ndio, amesalia Benianani huko, jina lake ni Refu. Anasema amesalia mtoto wake. Alipoletwa alikuwa ni kilema, alikuwa ni kilema, hana miguu, anatembea, wanamshika. Akasema mlete, utakaa hapa, utakula na mimi siku zote maisha yako. Akasema mimi mbwa mfu nikae kwenye meza ya mfalme, mbwa mfu. Nguvu ya kuambatana, nguvu ya kuambatana. Hata ukiwa umeondoka wewe, watoto wako watapata raha. Ambatana na Mungu, ambatana na watumishi wa Mungu wa kweli, utakuwa salama kwenye maisha yako. Utakuwa salama kwenye maisha yako. Nasema utakuwa salama kwenye maisha yako. Amesalia mtu ambaye tulitembea naye, tulilia naye kwenye shida. Wako watu tunawaona, tumelia nao, tunateseka nao. Baada ya taabu kidogo tu, Mungu anaenda kutuketisha, Mungu anaenda kutuinua. Hatutaacha watoto wako, hatutaacha familia yako. Nasema amesalia mmoja, hata kama utakuwa umeenda kupumzika, lakini watoto wetu, vizazi vyetu vitakuwa na akiba kwamba mtu huyu alikuwa nasi, mtu huyu alitembea nasi, hakutuacha, alilipenda kanisa lako. Bwana, hajasaziwa hata katukuu hata kilembwe. Ah, my God, my Lord. Nani hapa anaamua kuambatana na Bwana? Mungu atakukumbuka hata ukiwa umeondoka, atakumbuka watoto wako. Anasema hapana. Niliwaambia hapa Jumapili, yule baba aliyekuwa Ilani ambaye alikuwa ni shehe huko, ni maimamu huko, lakini mama yake aliambatana na Bwana, alikuwa akitoa sadaka, akasema Yesu, huyu hapa ataenda jehanamu, huyu ni mtumishi wako huyu. Siku mama yake amekufa, miaka imeenda, Yesu akamtokea akasema mimi ni Mungu wa mama yako, alikuweka wakfu kwangu, huwezi kumtumikia shetani. Akamuonesha mambo, akaacha Uislamu, leo ni mchungaji, leo anamtumikia Bwana. Nini? Mungu wa mama yake aliyeambatana naye hakutaka kumwacha hata baada ya yeye kufa. Siku wa kumuona duniani watakutana mbinguni kwenye lango. Unapokaribia kufa mtakatifu, kuna sauti mbinguni inapigwa, wa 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 wa. Amekaribia kuja shujaa, kuja shujaa Josia Amos London Mwakifwamba. Kwa muda mchache anakaribia, wanaokufahamu wote wanasogea kwenye lango la mbinguni kuja kukulaki. Haleluya! Huyu mama ameyupo, lakini siku atasikia sauti, mwanao fulani bini fulani anakuja. Ha, kumbe aliokoka, kumbe aliokoka. Mama taenda kwenye lango la mbinguni, anasubiri uingie. Ukishaingia, haleluya, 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 haleluya. Ninatamani siku moja ukitangulia unilaki, siku moja nikitangulia nije nikulaki wewe. Natamani, natamani. Ambatana na Mungu, ambatana naye katika mazingira yote, ambatana naye. Atawakumbuka watoto wako, hata kama shetani amewapiga waeleweki. Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi atawakumbuka wazazi wako, maana wewe umeamua kuambatana naye. Rahabu aliokoa baba yake na mama yake na watoto wake na ndugu zake. Rahabu kahaba, akasema walete ndugu zako wote. Sasa alikuwa anamchukia Rahabu vipi hapo? Alimuita, ah, mjomba, okay, alisha na kelele yule. Acha njoo binamu. Aliyewaita kwenye nyumba yake ndio alikuwa salama. Akuita ukoo mzima. Wako walikuwa na nini? Wewe na maneno, weka maneno mdomoni. Weka maneno wapi? Weka maji mdomoni. Umize, weka maji. Usimseme mtu ambaye hujui kesho yake. Angalia.
Anaangalia, anaharibu. Jamani. Weka maji mdomoni. Hujui kesho yake. Haleluya. Hujui kesho yake. Rahabu akaambiwa walete ndugu zako watakao kuwa humu ndo wako salama, pamoja na ukahaba, lakini wako bado ni ndugu yetu, hata kama yuko bado ni ndugu yetu, hatuwezi kumwacha. Hao ndio waliopata neema, hawakufa, wakaingizwa kwenye familia ya Israeli. Na wewe mama, ambatana na Bwana, watoto wako wataingizwa, mume wako ataingizwa kwa sababu yako. Na wewe ambatana basi, amua kuambatana. Haleluya! Amua kung'ang'aniana naye, amua kushikamana naye, amua kuchangamana naye, amua kuishi naye. Yeye hatakuacha hata ukiwa umelala, hatakuacha, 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 hatakuacha. Amua kuambatana na Bwana. Chagua moyoni mwako, chagua tu, kata shauri, amua tu kumpenda kama Daudi ambavyo sana, pamoja na kwamba alikuwa mtoto wa mfalme, Daudi hana ufalme, lakini akaamua tu kumpenda. Amua tu kumpenda Bwana basi, amua tu, amua tu, kama amua tu, kama nimeamua, kama nimeamua kutoka moyoni mwangu kukupenda, nimeamua kukufuata, nimeamua kushikamana na wewe, nimeamua katika jina la Yesu. Mungu ainue watu ambao roho zenu zitaambatana, ndipo utafanikiwa. Mungu ainue watu kwenye maisha yako. Amuinue mtu kwenye maisha yako, akupe macho ya kumuona. Mkini bado hujamuona, Bwana akupe macho ya kujua moyo huyo mtu, ya kujua moyo wake, kama huyu ni mtu mzuri huyu, nimekubali kuambatana naye. Amua, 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 amua. Mtafuta baba yako, amua. Ni wewe unaamua. Haya, shit. Mithali 18:24, andika, tutasoma. Anasema yuko mtu ambatana naye rafiki wa karibu, anaambatana mtu. Mithali 24, mstari 18 24, 18 24. Hebu isome, unaweza kuisoma pia, ni nzuri. Malizia na Matendo ya Mitume 11:23. Malizia Matendo ya Mitume 11:23. Matendo ya Mitume 11:23.
Kitabu cha Mithali
18:24.
sura ya 18 na mstari wa 24.
Makapo 6.
Biblia inasema, ajifanyie rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Marafiki ambao hawana maana. Unataka uangamie. Kila mmoja rafiki yake. Sio kila mmoja awe rafiki kwenye maisha. Tunachagua. Sio kila mmoja awe rafiki. Amen. Ukichagua marafiki wengi ni kwa nini? Ni kwa uangamivu wako mwenyewe.
Uangamivu.
Amen. Amen. Marafiki wengi, watu wengi, wachungaji wengi ni kwa uangamivu wako mwenyewe. Sikia.
Lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Yuko rafiki, haleluya, nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika. Jamani, Yesu hawezi badilika. Baba na mama waweza badilika, Yesu hawezi badilika. Hata mme na mke aweza badilika, Yesu hawezi badilika. Chagua, chagua, pata asiyebadilika. Mwanadamu anaweza kabadilika, lakini Mungu yuko rafiki asiyebadilika. Ukimpata Yesu hatakuacha. Hata wakati familia, marafiki wamekutenga, huko peke yako unalia, hawakuoni, wamekuacha, wanakutupia mawe.
Yeye atakuwa na wewe tabuni. Asema mwanangu usiogope, niko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Raba shakata. Kataa marafiki wa kurudisha nyuma. Kataa marafiki wa kufanya ukuache Mungu. Hao wakatae, usiambatane nao. Hao marafiki wengi ambao wewe unawatafuta watakurudisha nyuma. Hata shuleni huko chagua rafiki mzuri. Sio kila rafiki wa kuambatana naye. Wanafunzi mlioko hapa, wanafunzi mnaonisikiliza, watu waovu hao sio marafiki, hao sio marafiki, watakupoteza. Watakupoteza. Yuko rafiki katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana, ninakuomba, ninakuomba unipe mtu sahihi, watu sahihi wa kuambatana nao kwa jina la Yesu. Nakuomba Bwana uniongoze madhabahu sahihi ya kuambatana nayo, mtumishi sahihi wa kuambatana naye. Rafiki maisha yangu, nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu, nakupa roho yangu, nakupa e Bwana, nakupa e Bwana, nijalie kibali cha kwamba nataka uombe mwenyewe, mwambie Mungu kitu, zungumza na Bwana jambo, zungumza na Bwana jambo. Umesikia neno la Bwana limezungumza, mwambie Mungu kitu, sema na Bwana, sema na Bwana, zungumza jambo kwa Bwana, zungumza jambo kwa Bwana, zungumza kitu kwa Bwana. Umesikia neno la Bwana, uko tayari kushikamana naye, uko tayari kugandamana naye, uko tayari kuambatana naye. Rimo santaraba, ambatana na Bwana, atakupa rafiki wema, atakupa mchungaji mwema wa kuambatana naye. Ukimtambua usimwache, hata katika taabu, hata katika shida, hata katika mawe, hata katika moto, hata katika maji mengi. Akasema Luthu akamwambia, sitakuacha, sitakuacha.